Ila aibe.
Yesu anasema mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi Yesu.
Na kuchinja na kuharibu, lakini mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima,
Ehe. Kwa hivyo Yesu alikuja watu wawe Kwa hivyo ukitaka uzima mfuate nani?
na uzima. Mfuate Yesu Kristo.
Na leo tunazungumzia nabii ambaye anafaa afuatwe na nani?
Na watu wote, Faida, Uzima.
Ambaye anawapea nini? Amewagarantii nini? Ni nani?
Yesu Kristo.
Muhammad anasema juu
Ajue atakavyofanya yeye, Waislamu wanamfuata.
wala Nafikiri hata hiyo maandiko ingetosha tu kumaliza mada. Kwa hivyo Yesu pekee ndio kidume, Huyo ndiye anafaa aweze kufuatwa na kila mwanadamu.
Hiyo kidume. Aha.
Ndio maana akiwa duniani kuna maneno aliweza kusema, na leo kama Muislamu atakayepanda hapa utakuja uniambie, je, Muhammad ako na hiyo mamlaka kama yenye Yesu ako nayo? Nisaidie 17 aya 5.
17 aya 5.
Naam.
Kitabu ni gani?
Kitabu cha Yohana.
Yohana 17:5.
Yeye ametugarantii uzima. Atakaye kuja kutuambia Muhammad ametugarantii nini?
Na sasa Baba,
Pointi ya pili ni hii, soma hiyo.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nawe pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, Naam. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani aliweza kuomba Baba ameweza kumrudisha kwenye utukufu aliyokuwa nao.
Safi.
Kwa hivyo Yesu kabla ya kuja dunia kuna utukufu aliyokuwa nao kule mbinguni.
Kweli.
Teremka.
Inasema samahani, 17:5 inasema Jina lako limewaidhihirishia watu wale ulionipa.
Naam. 17:2.
2 safi inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote mwili.
Naam. Wenye Kwa hivyo maisha ya kila mwanadamu iko mikononi mwa nani?
Mwa Yesu Kristo.
Maana Mungu amempa mamlaka juu ya wote wenye Kulingana na hiyo andiko, Yesu ndiye anafaa Waislamu wamfuate na Wakristo wamfuate na Banyani wamfuate.
mwili. Yaani kama mtu hana mwili ndio amkatae.
Huyo ndio hafai kumfuata. Nisaidie Korani 7:188.
Inasema sema sina mamlaka.
Sema Muhammad anasema hana nini?
Mamlaka.
Hana nini?
Hana mamlaka.
Na Yesu ako na nini?
Hana mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kwa hivyo wenye mwili wanafaa wafuatwe na nani?
Yesu Kristo.
Kama kuna akili timamu, uanze kufanya maamuzi mapema.
Kweli kabisa.
Lakini ukikataa utakuja kulia baadaye.
Yaani tumepewa haya kabisa.
Kitu kingine ya pili, nimeangalia hizo ni pointi mbili. Pointi nyingine ya tatu, nisaidie Marko 10 mstari wa 49.
Ya tatu. 10 Marko.
Mstari wa 49.
Inasema 10:49 mwalimu.
Naam.
Imefika inasema 49. Yesu akasimama akasema.
Yesu akasimama akasema.
Tuanzie 47.
Naam.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu.
Alafu Kuna mtu aliyemwona Yesu akaanza kumlilia akasema, mwana wa Daudi ni rehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti ya kusema, Bwana Yesu ni rehemu.
Na wengi Yule mtu akazidi kusema, Bwana nisaidie.
Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
Akasema nini?
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka anakuita.
Na
Akatupa vazi lake, akararua, akamwendea Yesu.
Alafu
Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akasema nini? Mwalimu wangu, Kwa hivyo
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Kwa hivyo kipofu
Mara akaona.
Kwa hivyo kipofu akapona mbele ya Yesu akaponya nini?
Yesu Kristo. Akaponya kipofu.
Hiyo ni pointi ya nne yenye nafanya niweze kumfuata Yesu. Lakini wewe Muhammad, kuna kipofu ama kuna muujiza umewahi kufanya? Nisaidie Korani 80 aya ya kwanza.
Alikuja mtume paji na akageuza uso,
Kwa nini mtume alikuja paji?
Ati kwa sababu
Mtume anaangalia
Anakunja uso, anaangalia kando,
anaangalia lakini akikuja kwa Yesu, Yesu anamwambia umepona, mara hii.
anamponya na anaona.
Sasa wewe utaenda kwa nani?
Hey. Faida na hasara.
Tuko hapa kuwatangazia mtume ambaye anafaa kufuatwa na tunawaambia na faida zake, sio tu kusema hey, hey.
Na safi.
Unajua Qur'an imekuja kupigia Muhammad debe.
Juu yake.
Hey, wewe utakuja utasikia tu, alafu utakuja kuonana dakika zingine za 10, alafu ndio tutajua vile kutaendelea. Kwa hivyo nabii wa kufuata tumeweza kuelewa ni Yesu.
Yesu Kristo
Muhammad ana chembe chembe wala nafasi ya kuweza kufuatwa na mwanadamu.
hawezi.
Wewe ukimfuata unamfuata at your own risk.
At your own risk.
Maandiko yako wazi.
Amesema mwenyewe.
Yeye kwanza ana mamlaka.
Hana. Yaani amesema sina.
Hatari nyingine kubwa ni hii Qurani 9:80 na 81.
9:80 inasema waombee msamaha.
Muhammad hawezi akaombea hata mwenye dhambi ama kafiri yoyote, hawezi.
Hawezi.
Kwa hivyo kama kuna kafiri ama kama kuna mwenye dhambi huko nje, hatawahi kukaribia neema ya Mungu, maana Muhammad hawezi akamwombea.
Hawezi.
Soma ya andiko.
Waombee msamaha
Kwanza naambia waombee msamaha au siwaombee.
au usiwaombee, yote ni sawa. Hata ukiombea mara 70, we Muhammad, hata ukiombea mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehea,
Ala ala ambaye ndio ala. Kwa hivyo hata Muhammad akiomba ala hawezi kufanya nini?
hawezi akawasamehea.
Lakini Yesu ni mwenye huruma. Waraka wa kwanza wa Yohana
Watoto wangu wadogo nawaandikia ili ya kwamba msije mkatenda dhambi, lakini kama mtatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki, ndiye kipatanisho chetu, na wala si kwetu tu, bali kwa ulimwengu wote
na kama yuko ambaye kumbe Yesu ni mwombezi. Na kwa hivyo Yesu anaombea watu wa ulimwengu wote mpaka Waislamu, lakini Muhammad hawezi akaombea ulimwengu wote, maana ndani ya ulimwengu wote kuna makafiri na wenye dhambi, lakini Yesu anaombea Sasa kama wewe ni mwenye dhambi, ungependa nani akuombee ili uone mwangaza?
wote. Hawezi kaombea dhambi wote. Muhammad anaambiwa kwamba hata ukiwaombea hawezi akawasamehea.
Mungu hawezi msamehe. Dakika ni moja.
Dakika ni moja.
Haya, kwa hivyo mtume wa kufuata ni Yesu peke yake.
Yaani hufai kuwa na uoga ukifuata Yesu.
Wewe kama unamfuata Yesu, inafaa ufurahi na inafaa ushangilie.
Ufurahi kabisa kabisa.
Nipatie andiko Petero 3:16.
3:16. Inasema Petero wangapi?
3:16 Petero wa pili.
Inasema
Wewe haufai kuwa na shaka yoyote
ikiwa wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo wa Kristo.
atikiwa na duniani kuna Wakristo, na Biblia inasema ikiwa
Ikiwa mtu ni Mkristo
na Wakristo wanafuata nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu anawaambia ikiwa nyinyi ni Wakristo nini?
Ndio Kristo, msione haya katika jina hilo,
Kwa hivyo Wakristo wenye wako ulimwenguni wasione haya katika kutaja jina la Kristo, wasione nini?
au usione haya, wasione haya
Maana jina hilo la Kristo ni jina la kuokoa.
kuokoa lenye uzima.
Kwa hivyo nafikiri nitaweza kusimamia, alafu tuweze kungojea naye Muislamu atasema nini.
Aha, tusikie hoja zake zipi.
Namrudishia mwenyekiti.
Na jameni, au Waislamu ni wengi, tukijaliwa kwa ubatiza wote.
Haya.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza mkuje kwa Muhammad kwanza mpate vyombo mzuri. Inaonekana kwa Yesu kuna umaskini sana, kwa sababu mara maiki inakata ama ni mapepo wa Kikristo, majini wa Kikristo wanasumbua sana hapa.
Haya ni mapepo ya Kikristo kabisa.
Kwanza vyombo hamna, ni mtihani. Kijana aliye simama hapa amekuja kwanza kuteta na kufanya mazoezi katika viwanja vya vita. Kwanza ameanza, mimi siwezi kumwamini Nabii Muhammadi. Aliyekuambia muamini Muhammadi nani? Na hawezi Kuamini Muhammad ni mtume wa Mungu, hilo sio jambo mpya mwalimu. Kutomwamini Nabii Muhammad ama kusema hauwezi muamini Muhammad, hilo ni jambo tulisikia kitambo.
Ni jambo la kawaida.
Hata wakati wa Muhammad kulikuwa na wenzako wenye tabia kama yako waliokuwa wakisema hawawezi kuamini Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Twende pale 43.
43.
13.
43:13 Qur'an.
Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na wanaosema waliokufuru.
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Wewe Kumbe makafiri wanasema kwamba Muhammad sio nani?
Si mtume.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu anatosha ni shahidi.
ni shahidi. Kwa hivyo yeye anauliza hawa nasi waliomtuma Muhammad ili Mwenyezi Mungu awe shahidi ni nani?
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Ndio.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ndio. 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 Kumbe ukisikia mtu anasema Muhammad si mtume, huyo kwanza amefanya nini?
Awe ni kafiri,
Ni kafiri. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi kwamba Muhammad ni nani?
ni mtume wake.
Sasa shida yake akawa anatekeleza kuna nasi waliomtuma Muhammad ili Mwenyezi Mungu awe nani?
Awe shahidi.
Hizi zote ni kawaida ya wanafiki. Hii maiki ishindwe katika jina langu.
Reverse.
Mahala alipomalizia akasema Muhammad hata akituombea hatuwezi pata msamaha, lakini Muhammad hakuwa anaeleza kuombea sisi Waislamu.
Hapana.
Akituombea sisi Waislamu tunasamehewa, ni akiombea wanafiki. Je, Yesu asemaje? Wanafiki wanaweza kusamehewa ama wanafiki ni watu wa motoni? 23:13 Mathayo kwanza.
23:13 Mathayo Mtakatifu.
Urenda hinga ihoererwo ni Muhammad ithiĩ nakũ?
Ole wenu,
Hinga andũ aingĩ thiĩ, hinga igathiĩ mwaki-inĩ. Teremka chini.
ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
Ole wenu kina nani? Wanafiki. Kwa kuwa waandishi na Mafarisayo ni wanafiki, na wanafiki wanafungia watu ufalme wa mbinguni.
nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawaachi waingie.
Nyinyi wenyewe
Ole wenu
Kumbe wanafiki hawezi ingia ufalme wa nini?
ufalme wa mbinguni,
Kwa hivyo Muhammad akiwaombea asiwaombee, Mungu hawezi fanya nini?
hawezi wasamehe,
Kwa sababu hata Yesu anasema wanafiki hawezi samehewa,
hawezi samehewa madhambi.
Alafu yeye kwa kumkataa Muhammad akatoa 46:9 kitabu cha Qur'ani.
46.
Hiyo andiko msitoage, acheni. Ni kijana mdogo tu anajifunza. Wale walimu ambao wamezoea ili andiko hawatoi tena, kwa sababu andiko linajieleza. 49:6. Mimi si kiroja mpya.
49:6 inasema 49 Inasema 46:9 ama
Ndio. 6. Mimi si kiroja mpya katika mitume.
mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui.
Fungua andiko 46:9.
Inasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndio. Muhammad sio kiroja mpya katika mitume, sio mtume mpya.
wala sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi, sifuati ile aliyofunuliwa kwangu.
Ndio. Wala ndio. Ila andiko liko wazi. Yaani Muhammad hafuati ilipokuwa, yani yeye hajui atakavyofanywa, hafuati ila kile anachofunuliwa. Sio Muhammad hajui mpaka afunuliwe na nani?
Afunuliwe na Mungu.
Sasa wewe unataka Muhammad akuwe mjuaji? Unataka Muhammad amenye ateretwo nĩ Ngai? Hii ni mambo gani mnatuletea? Sio Muhammad mpaka afunuliwe na Mungu ili afanye nini?
Ajue,
Ili ajue na alifunuliwa atafanywa nini? 40:40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani inasema,
Yeye na Waislamu watakaofuata Muhammad watafanywa nini?
nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Inasema afanye ubaya ile sawa na uovu wake, na afanye wema akiwa
Hatalipwa, ndio, akiwa Watakavyofanywa wataingizwa wapi?
Wataingizwa paradiso.
Kwa hivyo Muhammad ataingia wapi?
Paradiso atafanywa.
Hivyo ndivyo atafaa. Akaja akasema Muhammad hana mamlaka. 788.
708.
Andiko ziko wazi. Wewe unataka Muhammad ajiponye. Unasikia wapi daktari mtu anajitibu, yani anajifanyia matibabu mwenyewe? Teremka chini.
Qurani 7.
188.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Ndio. Hana mamlaka ya kujipa nafuu. Sio mamlaka, mamlaka nyingine yako nayo, lakini ya kujipa nafuu Muhammad hana hiyo mamlaka ya kujipa nafuu. Hakuna binadamu ama mtu ambaye ako nayo isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye hutupatia nini?
Nafuu,
Sasa nataka Muhammad ajipatie nafuu. Muhammad ni Mungu, lakini mamlaka nyingine Muhammad anayo.
sio Mungu.
Mamlaka kama gani? 59:6 Qur'ani.
59.
6 Qur'ani, mamlaka nyingine anayo ambayo Yesu mwenyewe hana. Ngoja nikuoneshe, Yesu mwenyewe hana mamlaka na hajui pia. Teremka chini.
Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hamkuendea mbio na mafarasi wala ngamia, hamkuyataabikia kabisa, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake,
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Lakini Mwenyezi Mungu, kumbe Muhammad na mitume wengine wamepewa mamlaka na nani?
na Mwenyezi Mungu juu,
Katika hii mali Muhammad alipewa mamlaka na nani?
na Mwenyezi Mungu juu ya wote atakaowapa kama alivyokupa wewe.
Kumbe ndio. Ndio. Kumbe Muhammad amepewa nini?
Amepewa mamlaka wenye wote wote wote,
Ya juu ya wote wote. Ile mamlaka ambayo hana ya kujipatia nini?
ya kujipatia nafuu.
Lakini mamlaka kwa binadamu wote amepewa nani?
Amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Je, Yesu wewe na wewe ni mjuaji? Kuna jamaa hapa anasema Muhammad ajui atakavyofanywa wala atakavyosijui nini. Wewe Yesu, wewe ni mjuaji. 24:26 Mathayo.
24,
Kama 26:24 kama sikosei.
26, 24.
Ndio. Kiama.
Na inasema 26, 24,
Ndio. 26:34.
26, 34.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, Yesu akamwambia, amin nakwambia wewe usiku huu
Ndio. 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 24:36.
24, 36.
36. Ndio.
Haya mwalimu, nimefika. Walakini habari ya siku ile
Ndio. Walakini habari ya siku ile na saa ile,
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
ndio. Ndio. Kumbe hata Yesu hajui, hajui mpaka yani hizo habari hakuna anayejua isipokuwa nani?
Hajui chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Tena zaidi ya hayo, Yesu mamlaka hana. Kwa nini? 20:20 Yohana.
Yohana Mtakatifu 20:20
Ndio. Mamlaka hana kabisa.
Inasema hivi mwalimu, Yohana 20:20 nimefika.
Ndio. Alafu mada haikuwa mamlaka, mada haikuwa kuchaguliwa, mada ilikuwa ni mtume yupi ambaye ametimilizwa kwa ajili ya dunia nzima. Teremka chini.
Naye kisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake.
Ndio. 20:20.
20:20 Yohana.
20 Mathayo, wana wa Zebedayo.
Mathayo 20:20.
Ndio.
Inasema hivi Mathayo Mtakatifu 20 mstari wake wa 20.
Ndio.
Inasema mwalimu, ndipo mama wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ndio. Na mwingine? Ndio.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Akasema nini? Ndio.
Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakaambia, twaweza.
Ndio.
Akamwambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kushoto, sina amri.
Lakini ndio. Ama ndio. Kumbe hana mamlaka ya kusema mmoja aketi wapi, Na mwingine hapo.
Mkono wa kulia, mkono wa kushoto
Yesu anakosa mamlaka wapi?
Ya mbinguni.
Msomaji upo?
Mwalimu, Unaniona?
Yesu akasema, Yesu yeye alisoma 1:26 kitabu cha Luka.
1:26 Luka.
Andiko liko wazi kwanza kabisa. Yesu hapa alishindwa kuendelea, maana andiko lenyewe linamaliza kazi. Teremka chini.
1:26 kitabu cha Luka mwezi wa 6
Ndio, ndio, Twende 31.
31.
Ndio, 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 aha, ndio, ndio, utamwita aha, huyo atakuwa mkuu, ataitwa aha, ndio, cha nani?
Inasema mwalimu 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi, Daudi baba yake.
Nani? Nani? Daudi alikuwa mfalme wapi?
Ewe wa Israeli,
Kwa hivyo Yesu atakuwa na kiti cha wapi?
Cha Israeli.
Teremka chini.
Nazidi kusema ataimiliki nyumba ya Yakobo,
Ndio, ndio, atamiliki nyumba ya wapi?
Ya Yakobo,
Kumbe ukuu wa Yesu ni wapi?
Ni Israeli.
Teremka chini.
Inasema na ufalme wako, ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ndio, aha, ndio, kumbe ukuu wa Yesu ni katika nyumba ya nini?
Nyumba ya Israeli.
Na ndio Yesu anasema hivi, waje wafute 15:24 Mathayo. Ndio,
15:24 Mathayo Mtakatifu 15:24.
ndio, 24, ndio, aha, ndio, ila
Nimefika mwalimu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli,
wa wapi? Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mtume kwa kina nani?
wa Israeli.
Muhammad 758.
758.
Ndio, tangaza kuwatoa kanisani kuwapeleka ndio, sema yeye Nabii Muhammad, inywe ato, hakika mimi Muhammad, ndio.
Nimefika mwalimu. Sema ee Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Kwa nini? Kumbe Yesu anasema yeye ni mtume kwa kina nani?
wa Israeli,
Muhammad anasema ni mtume kwa kina nani?
watu wote.
Akauliza wapi Muhammad kachaguliwa na Mungu? 22:75 Qur'ani. 75 ndio, aha, ndio, Mwenyezi Mungu huchagua mitume kwa miongoni mwa malaika.
22:75 Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Kumbe anayechagua mitume ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu
Na Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa ikiwa takataa Muhammad kachaguliwa na Mungu, alete andiko moja, Mungu anamwambia Yesu, nimekuchagua uwe mtume, leo nibatizwe. Andiko moja tu, teremka chini.
Mwenyezi Mungu amemchagua.
Ndio,
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajifanya yuko bizi.
hebu asikiliza hiyo. Aliuliza, wewe kijana usifanye unasoma, sikiliza, Muhammad anachaguliwa. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amemchagua kiongozi jemedari mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mwenyezi Mungu nani? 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 Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jibu tumejibu kwamba Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu amemchagua nani?
Mtume Muhammad
Aje alete Yesu kachaguliwa, na sio kwamba tunapiga utume wa Yesu. Utume wa Yesu tunaukubali, lakini mtume kwa kina nani? Matendo ya Mitume 13:21.
13 21 Matendo ni ya Mitume 13.
Ndio, ndio. Mũrang'ang'anĩra Jesu, Jesu ti wanyu. Jesu atũmirwo kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. No anake marĩ haha, kanitha ke haha, karoka gũbundithia atĩ Jesu nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ andũ othe. Jesu ndoĩ Mũkenya. We Mũkenya, Jesu ndoĩ ũhoro waku. Jesu atũmirwo kũrĩa. Soma andiko hilo.
Matendo ya Mitume,
Ukitaka mtume ufuate Muhammad, niwe mũrekio wa Ngai kũrĩ andũ othe. Unasikia hiyo? Teremka chini.
Matendo ya Mitume
13:23 ama 13:21.
Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo
Ndio, ndio, katika uzao wa Daudi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
yaani nani? Kumbe mwokozi wa Israeli ni nani?
Yesu.
Muhammad mtume kwa kina nani?
Watu
34:28, 30 28 34 ama 34:28 Qur'ani 28.
34 28 inasema Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio, Ehe. Yatosha. Ehe. Ndio.
Nasema na hatukumtuma kuleta kukuleta
Hatukumtuma, hatukumleta, hatukukuleta wewe Nabii Muhammadi isipokuwa kwa watu wote.
kwa watu wote, uwe mtoaji wa
Hizi maiki ziko na mapepo ya Kikristo, zishindwe katika jina lako.
Rivasaika
Ehe, rudia tena. Hiyo maiki na let down ndio inachukua muda wa wenye watu wetu.
mtu hiyo receiver imejificha sana.
Ama pia mawe betri, kanisa haina pesa, wakuje msikitini tuwapatie.
Waje kwa Muhammad,
Wapate mawe maiki.
na hatukumtuma hatukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Hatukumtuma, hatukukuleta ila kwa watu wote. Ndio, ndio, lakini watu wengi nyinyi
Lakini watu wengi hawajui lolote, wanajifuatia tu waliokuta nayo wazee wao, hawajui chochote,
ndio ndio tunawahurumia, hawajui nini, hawajui chochote. Haya.
kelele tu pa pa.